Tunapenda kufahamu aina za magonjwa ya akili. Je, hizo sonona na stress tulizoziongelea ni zipo katika aina ya magonjwa ya akili? Karibu.
Vile vile kuna ugonjwa mwingine wa akili ambao unaenda kwa jina la obsessive compulsive disorder ambao kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa akili wa tabia na mawazo ya kujirudia rudia. Ugonjwa huu unatokana pale ambapo mtu anakuwa ana tabia ya kuwa ana mawazo ya kujirudia rudia mara kwa mara au anafanya kitendo anakirudia mara kwa mara. Kwa mfano, kama mtu ameshuhudia ajali, akafika sehemu akakuta sehemu anapiga story labda kuhusiana na hiyo ajali au hicho kitendo kilichotokea. Watu wakaongea wakamaliza, lakini yeye bado mawazo yake yanarudia kuhusiana na ile ajali. Kwa hiyo vile vile ataanzisha tena story upya kuhusiana na ile ajali. Okay, ukiendelea tena ukasema kwamba ana tabia ugonjwa wa akili wa tabia za kujirudia rudia. Kwa mfano ameingia ndani akafunga mlango, atarudia mara mbili mara tatu kwenda kuangalia, je, kweli nimefunga mlango? Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni kama vile dalili ya ugonjwa wa obsessive compulsive disorder ambao unaenda kwa jina la ugonjwa wa akili ya tabia na mawazo ya kujirudia rudia. Nadhani nimeeleweka.